Mimi sasa wacha nirudi kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anasema vizuri ati William Samoei Ruto anataka kumaliza Wakikuyu na Ebola. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, Ebola ikuje kwa Wakikuyu peke yake. Ebola inakuja kwa Wakenya wote. Na mimi kitu najua Rigathi Gachagua, wewe mimi nitarudia kusema na hii sitaogopa kusema hata nikiwa one term. Wewe ni project ya William Samoei Ruto. Ni ile unatuficha tu, unaficha white. Kwa sababu wewe ndio ulikampenia Ruto na ukatembea na William Samoei Ruto na mkafanya campaign, ukasema share, ukamaliza share, ukakuja ukaimbichiwa na ukarudi kwa mtaa, ukaambiwa sasa anza kutembeza ukabila. Sasa mimi kama Mluya nikisikia unasema ati Ebola Ruto ameleta kumaliza Wakikuyu, na mimi Mluya ama ule Mjaluo ama ule mtu wa Mombasa, wale kabila zingine watasema nini kama si ukabila? Na tunasema tuko one term, unasema tuimbe one term. Kitu ya pili, mimi naweza sema hivi, kama unataka kumaliza Mount Kenya, wacha hiyo Ebola iende Mount Kenya maliza Wakikuyu, juu wao ndio walipiga hiyo kura. Si wao ndio walipiga kura? Si wao ndio waliweka Ruto? Na sisi wao ndio tunataka tukipiga kura zetu za kutoa Ruto, walete zile zao 5 million waongeza hapo, watoe, tutoe Ruto. Juzi nikasikia hii nini shule imechomeka. Rigathi Gachagua anasema ati hiyo utumishi, ati wasichana, ati wale wenye walichomwa ni Wakikuyu, ati Ruto anataka kumaliza generation yao. Hapana, sisi ni watu wa one term na sisi tunapenda jina one term ya kutoa William Samoei Ruto. Ebola inakuja kwa, niulize ni Mkikuyu mgani sahi anasimama kwa kamera sahi akiongea kama mimi, si mimi kama jamii ingine. Tunakataa Ebola kila mahali. Lakini we ni kiongozi, unasema we ni kiongozi, unakuja unatetea jamii yako peke yako ndio unasema inataka kumalizwa na Ebola. Na sisi tukisimama tukisema, tunasema jamii zote. Sisi tutaki Ebola. Lakini mimi sijasimama niseme ama kiongozi wangu kutoka kula Western ama kiongozi kutoka Nyanza akasema ati Ebola inakuja kumaliza Wajaluo ama Waluya. Hii kitu imekuwa hapa, ilikuwa inasemekana Wajaluo wako na ukimwi iko kwao. Sasa Ebola ikikuja, mimi kama mtu wa one term, mimi nasema Ebola mimi sitaki ni kule, mimi nasema ikule watu wa two term. Lakini ukileta maneno ati Wakikuyu, basi nasema hivi, Ebola kuleni Wakikuyu. Juu Rigathi Gachagua si mtu mwenye ako kutetea wananchi. Yeye ako haja ya kutetea watu wake. Na ndio hiyo kitu yenye unapata pia sisi tunafaa tukuwe na waheshimiwa wetu wenye wanajua kutetea sisi kama jamii zetu. Mimi nasema hata Ruto akisema kweli na Ruto, mimi nachukia Ruto 100%. Na kama unataka kumaliza, ukitaka Ebola imalize wa nini? Imalize wa Kikuyu. Wache wamalize juu wao ndio walikupigia kura. So wao ndio walikupigia kura. Raila akisimama walikataa kumpigia kura. Sange wakomboa inji basi. Lakini leo hii kila kitu kitokeleza, Wakikuyu ndio wanataka kumalizwa. Wakikuyu ndio wanataka kumalizwa. Sijui mara nini Ebola ikikuja wakifunga sijui nini itakuwa biashara zao. Mimi bwana nataka kusema hivi nikirudia. Mimi ni one term, lakini napinga vitu za Rigathi Gachagua kusema kila saa ati kabila yake anatetea kabila yake bwana. Tusione mtu ametoka nje, ametoka kwa government na ni project ya serikali, tuseme tuanze kumuonea huruma, then mwisho yeye pia akiingia aanze kutusumbua vile William Samoei Ruto anasumbua watu hivi. Ugonjwa ya Ebola ikikuja ama wazungu wakikuja, ni Kenya mzima inaumia. Na hiyo ndio biashara William Samoei Ruto anafanya nayo. Lakini ikiwa ni quarantine, wacha tu aweke Mount Kenya. Wacha tu aweke Mount Kenya. Mimi sina shida, juu mimi sikupigi. Mimi Sikuambia Wakikuyu wapige wamuweke waseme mgorogi. Mimi si kusema. Share ndio hiyo sasa, si share ndio hiyo. William Samoei Ruto amewapatia share. Kwani hajawapatia share? Sio ndio share? Quarantine. Aliona aje? Alijua wao ndio wanafanya biashara. Saa ile sisi tulikuwa tunaenda maandamano, wanasema sisi tunaharibu biashara zao, sijui nini. Amejua Wakikuyu wanafanya biashara, quarantine waje ziweke kwao, zikishawekwa kwao, wao wapate pesa. Kupiga ukabila si kitu ya maana, si kitu ya maana. Tunajua lazima unaweza tetea mtu wako saa ile anaumia, lakini sisi wote tumesimama tunasema one term. Lakini Rigathi Gachagua akikuja anaanza kupiga, anaanza kusema ati watu wake, watu wake, watu wake, watu wake. Kumaanisha hata akiwa president itakuwa ni watu wake. Vitu zote zinafanyika ni watu wake. Kuwa mheshimiwa, tulikuwa tunataka mtu mwenye anaweza kanyaga mguu mahali Raila alitokea. Lakini wewe mguu yako iko Mount Kenya. Ndio kwa sababu mnasema mko wengi. Sasa tunataka kujua. Wacha hiyo kwa nini Ebola ikuje mali iende huko Ukikuyuni. Ndio tujue. Mimi nasema Ruto mimi hiyo biashara yenye anafanya na wazungu, uzuri amefanya na wazungu, akaona mahali atapeleka quarantine ni Ukikuyuni. Kupeleka huko na wao ndio walimpigia kura. Rigathi Gachagua akaanza akaamkanga saa 11 anaingia State House. Watu wakauliwa. Wengi waliuliwa walikuwa wakina nani? Mbona asemi saa hii ile maandamano ya Raila, Wajaluo Waluya waliuliwa. Ile maandamano ya Gen Z asemi Wajaluo Waluya waliuliwa. Anasemanga tu ni watu wao. Ni watu wao. Maandamano ya Raila asemangi ya maandamano ya Raila wenye waliuliwa. Lakini kikuja hii ya mtu wao kuuliwa ndio anaanza kuongea. Mimi siongelei Mkikuyu mwenye ako chini. Mimi naongelea kiongozi wenu. Mimi narudia hii kitu. Mimi ni one term. Lakini Rigathi Gachagua, wache kutuaibisha na maneno na ukabila zako za kusema watu wenu. Yaani kumaanisha Wakikuyu ndio binadamu sasa hizi jamii zingine si binadamu. Mimi narudia tena nikisema. So umesema watu wenu wanauliwa. Hujaona jamii ya Waluya, hujaona jamii ya Wajaluo, umeona, hujaona jamii ya nini ya Ukambani, ya nini ya Mombasa, hujaona, umeona watu wenu. Sasa wacha hiyo nini Ebola ikikuja imalize nyinyi. Wacha imalize nyinyi bwana. Mkunywe mratina muone kama mtapona. Sasa mimi naambia Rigathi Gachagua, mimi sijakataa William Samoei Ruto kama anamaliza Wajaluo na nani Wakikuyu na hii Ebola, mimi sina shida, lakini ikiwa ati ni ati angelipeleka nini Nyanza ama hapo ningeongea nikisema hiyo lakini wacha yeye awatetee juu yeye sasa yeye ndio anawaongelea, si mimi. Lakini tena maandamano ikikuja ya nini Ebola, kama itakuja Kenya mzima nitatoka, na kama itakuja ati Mount Kenya ndiyo imeanzisha, siendi. Mimi nangojea finance bill nitoke kwa barabara. Lakini Ebola kama iko Mount Kenya, wacha tu wamalizane. Sunday.